Hapa nazungumza kuhusiana na Marcelo, raia wa Brazil, mchezaji huyu wa Real Madrid. Tayari klabu ya Real Madrid kutoka katika taifa la Hispania imethibitisha kwamba leo inafanya sherehe za kumuaga mchezaji huyu ambaye mpaka hivi sasa ndiye ambaye anatajwa kuwa ni mchezaji ambaye ameshinda mataji mengi zaidi akiwa na klabu ya Real Madrid, na ikisema kuwa amekwisha kufikisha mataji 25 akiwa na klabu hiyo katika dimba la Bernabeu katika historia ya kipekee. Itakumbukwa Marcelo amefanya kazi na wachezaji wengi ambao pia wamenufaika ama wamefanikiwa kwa pamoja kuleta mataji katika klabu hiyo ya Real Madrid, akiwemo Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Manchester United huko Uingereza, akiendelea kuwanyoosha watu huko kulingana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia mchezaji kama Sergio Ramos ambaye yeye kwa sasa yupo katika klabu ya PSG katika taifa la Ufaransa kule, akifanya kazi pamoja na Lionel Messi ambao walikuwa ni mahasimu wakubwa. Lakini pia bila kumsahau Mbappe, Neymar Jr na wakali wengine wengi. Lakini pia amefanya kazi na watu kama Di Maria, Gareth Bale na wengine wengi ambao kwa pamoja walifanikiwa kuifikisha ilipo hapo Real Madrid na kuchukua, hata kama tunakumbuka vizuri, walifanikiwa kuifanya Real Madrid kuchukua kombe la UEFA Champions League mara tatu mfululizo wakiwa chini ya kocha Zinedine Zidane Zizou. Sasa hapo utaona kuwa ni huzuni tu ndio ambayo itakayotawala. Unakumbuka tukio la Messi wakati anawaaga Barcelona ile siku ambayo alitakiwa kufanya hivyo ama alilazimika kufanya hivyo, alitokwa na machozi na hata mashabiki nao hawakuamini ni kitu gani ambacho kiliendelea. Sasa ndicho ambacho huenda kikatokea kwa mchezaji huyu Marcelo, ingawa hisia za mashabiki zimekuwa zikiumizwa, ikiwa ni pamoja na hao wachezaji ambao nimekutajia hapo awali. Bado haijafahamika sana hasa sasa atakwenda kujiunga na klabu gani, lakini tunasubiri na tunamtakia kila la kheri mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 34 hivi sasa. Mimi naitwa Harith Jaha.